Wasiwasi umeibuka katika eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, baada ya kiwango cha mvua inaonyesha eneo hilo kupungua pakubwa katika kipindi kifupi hivi majuzi, kutokana na kile kwa sasa kinaaminika ni kuharibiwa kwa mazingira ya msitu kutokana na shughuli za kibinadamu. Lois Wangoi ana taarifa hiyo kwa kina.
Harrison Naibei ni mzaliwa wa Mlima Elgon, amekuwa mkulima maisha yake yote. Kinyume na miaka ya nyuma ambapo mvua ingenyesha ya kutosha na mimea yao kunawiri, nyakati hizi mambo yamebadilika. Analazimika kunyunyuzia maji shamba lake, jambo ambalo lilikuwa nadra sana kwa miaka ya nyuma.
Tumekuwa tukitumia mvua na mvua naye siku hizi imepungua na huwa inakuja juu, kiangazi inakuja kwa hali ya juu sana kuliko kawaida.
Picha zinazopigwa kutoka angani zinatupa taswira kamili ya jinsi uharibifu wa msitu wa Mlima Elgon umebadilisha mazingira. Miti mingi imekatwa huku baadhi ya sehemu za msitu zikitumika kwa shughuli za kibinadamu kama vile kilimo. Mbali na mvua kupungua eneo hili, visima vya kuchimbwa pia vinanyauka kwa kiasi. Vijito vidogo vidogo vilivyosalia vimo ndani ya msitu japo ni vichache.
Watu wanatoka Kakurongo huko chini wakichota hapa. Area hii yote watu wanachota maji mbali sana. Wamama wanaumia zaidi zaidi zaidi.
Saa hii hapo awali wakati tulikuwa na miti, tulikuwa na maji mingi, na saa hii miti yameanza kukauka kwa sababu miti ilikatwa.
Msitu wa Mlima Elgon ni mojawapo ya minara muhimu ya maji hapa nchini na una ukubwa wa hekta 50,000. Sehemu kubwa ya msitu huu ni msitu asilia. Idara ya usimamizi wa misitu inasema shughuli za kibinadamu ndani ya msitu zimechangia pakubwa mabadiliko ya hali ya mazingira hapa, hususan vipindi vya unyevunyevu vimepungua na vile vya jua kuongezeka.
Last year, the Kenya Forest Service made a deliberate effort and recovered 7,000 hectares of land which people had already encroached in.
Kukauka kwa visima hapa kumepelekea madhara hata kwa watoto, kwani shule za eneo hili huteka maji kutoka kwa vijito vilivyosalia ndani ya msitu wa Mlima Elgon. Mtoto huyu anabeba vibuyu vya lita 6 kwa uwezo wake, huku dadake akibeba lita 20 sawia na mama.
Sisi ni watu ambao umri imeisha, nataka maji iwe karibu na sisi.
Waliobahatika kuwa na punda wana wakati rahisi, kwani punda ana uwezo wa kubeba lita 80 za maji kwa safari moja. Wasiokuwa na punda hupiga guu.
Mimi na wasiwasi msitu ukiendelea kukatwa, huenda hata sehemu hii ikakuwa jangwa.
Msitu wa Mlima Elgon ni mojawapo ya vyanzo vikuu vitano vya maji hapa nchini. Hii ina maana kwamba jamii, kaunti ya Bungoma na serikali kuu ina wajibu wa kuulinda kwa vyovyote vile kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vijavyo. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Bungoma.